Aunty huyu hapa bwana. Mama Kuki, mambo mzima?
Na nini lakini?
Jamani, mambo, umependeza kwanza.
Asante.
Tunaona leo ndugu yako ameweza kuolewa, una lipi la kumwambia?
Namtakia maisha mema ya ndoa. Yeah.
Aunty, niliona umeweza kuposti kwenye ukurasa wako, ulimposti Kajala pamoja na mwanae, lakini kuna maneno uliandika pale chini. Ulikuwa unamaanisha nini?
Yapi?
Ulisema kwamba endeleeni kusema lakini hao ndo hivyo hivyo. Ulimaanisha nini yale maneno?
No, the way wanavyo wa attack, lakini Mungu naye anapanga kitu chake. Kwa hiyo nimesema endeleeni kuwasema, lakini wao wanafanya vitu vya maana. That's it.
Okay. Wamekuwa watu wanawaattack sana kwenye mitandao ya kijamii. Wewe ni mzazi pia na una mtoto wa kike. Je, una lipi la kuzungumza juu ya watu ambao wanawasema sana hawa watu?
No comment kwa sababu wao wenyewe labda hawajui maana ya uzazi, so siwezi kusema chochote. Kila mtu anaangalia kile ambacho anafanya.
Okay.
Yeah.
Kuna picha ambayo uliweza kuposti ya miguu ya mtoto, watu wakasema kwamba umekopi na kupaste, ile sio miguu ya mwanao. Ni kweli?
Hata nilipoposti sikuandika kama hii ni miguu ya mwanangu. Niliposti tu na nikaweka hashtag, lakini sikusema huyu ni Nono. Yeah.
Tumeona leo Dida ameolewa, tutarajie lini aunty naye kufunga ndoa?
Nikipata bwana wa kunioa, kwa sababu sio wote wanapata hizo bahati.
Kusa, lakini ni mtu wako ambaye umeweza kuzaa naye.
Ni bwana wangu na ni baba mtoto wangu, lakini sio, hajataka kunioa. So huwezi kulazimisha. Akitaka kunioa nitaolewa.
Hujamshawishi hata kusema kwamba Kusa anataka kuolewa?
He, mimi ndo nimwambie. Aka.
Yeye hata aonyeshi hizo dalili.
I'm not sure.
Okay, aunty bwana, umependeza sana, nashukuru kwa muda wako.
Bye bye, good night.
Okay, good night.